Chama cha Mapinduzi kilibadili mwelekeo wa kisera za kiuchumi na kisiasa miaka ya 90. Na mabadiliko mojawapo kwenye sera za kiuchumi ni kwamba tuliachana na sera za serikali kuhodhi nyenzo za uchumi kama ilivyokuwa kabla. Miaka 20 ya CCM, CCM ilifanya tathmini kuhusu utekelezaji wa sera zake, na mwaka huo ikatoa tafsiri ya ubinafsishaji, na inasomeka hivi: ubinafsishaji hauna maana ya serikali kukabidhi mali ya umma kwa watu au taasisi binafsi. Ubinafsishaji maana yake ni mambo matatu yafuatayo. Kwanza, ama kuuza baadhi ya hisa za kampuni ya umma kwa wawekezaji binafsi, ama kuingia ubia na makampuni binafsi au watu binafsi wa ndani au nje ya nchi, kukodisha kampuni ya umma kwa taasisi au watu binafsi. Huo ndio msingi wa sera ya ubinafsishaji. Mkutano mkuu wa CCM wa 4 uliweka mazingatio mawili katika sera ya ubinafsishaji. La kwanza ni serikali kuchagua taasisi au mtu binafsi kwa uangalifu, ili awe mtu au taasisi yenye uwezo wa fedha na teknolojia, ujuzi wa biashara wa soko linalohusika na manufaa kwa taifa. Pili, mkutano mkuu ulielekeza kwamba mashirika na rasilimali muhimu ambayo ni msingi na nyeti kwa maendeleo ya taifa yanaendelea kumilikiwa na dola. Mkutano mkuu ukataja mashirika hayo na rasilimali hizo kwamba ni pamoja na bandari, reli, pesa na simu na nishati. Ni kwa sababu hii, Mheshimiwa Spika, TANESCO mpaka leo 100% inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii reli inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii bandari na pesa na simu zinamilikiwa na serikali, maana ya TCL. Kwa maelezo hayo, azimio lililopo mezani, Mheshimiwa Spika, lipo ndani ya sera za msingi za kiuchumi za CCM. Pili, azimio lililopo mezani halihusu bandari kuuzwa. Azimio lililopo mezani linahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. Chama cha Mapinduzi kisingeruhusu serikali yake kuingiza azimio hapo la kuuza bandari kwa sababu sio sera zake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kamwe asingeruhusu kuingiza azimio humu ambayo inauza bandari kwa sababu ni kinyume na sera zake. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hawa waliopo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasingepokea azimio la namna hiyo. Kwa tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa CCM. Jambo la pili ni hofu ambayo imejitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa unyeti wa bandari, mara baada ya kusikia taarifa hizo za ubinafsi wa bandari, wananchi wengi waliingia hofu. Na kusema kweli, sisi kama wabunge lazima tuzipokee na kuzielewa na kushughulikia hofu na hisia za watu wetu, kwa sababu sisi tunafanya mambo yetu hapa kwa kuzingatia mambo mengine, matakwa ya wananchi wetu. Kwa hizo hofu lazima tuzishughulikie, na naamini baada ya bunge hili tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutoa hofu za wananchi wetu kuhusu jambo hili. Na kwa kweli kimsingi, tangu tuanze ubinafsishaji hakuna jambo lolote ambalo limewahi kupokelewa bila hofu. Utakumbuka wakati tunabinafsisha NBC kulikuwa na hofu kubwa na mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mtakumbuka mpaka TBL na TCC, hii kiwanda cha sigara, ilikuwa mjadala mkubwa. Mimi nakumbuka nilikuwa chuo kikuu mwaka 2005 2006, tuliamua kubeba eneo kwa ajili ya kujenga Mlimani City. Tuliambiwa chuo kikuu kimeuzwa, lakini tulisimama imara, Rais Kikwete akatusimamia. Sidhani kama kuna Mtanzania leo atalalamika kuhusu Mlimani City.
Lakini hofu ya pili inaeleweka, Mheshimiwa Spika, lazima tukubali kwamba hatuna historia nzuri sana kwenye ubinafsishaji. Kutokana na historia ya baadhi ya mambo, wananchi waliingia hofu, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kwa kweli tulipigwa, lazima tukiri. Na kwa sababu hiyo hofu zinaeleweka. Na hofu hii Mheshimiwa Mkapa aliwahi kueleza wakati wa NBC. Baada ya kelele kubwa sana za NBC, Mkapa alitulia akauliza tatizo ni nini, na akarekebisha wakati wa NMB. Ndio maana wakaambia nifanyeje, akashauriwa kwamba NMB serikali iwe na ubia, lakini vile vile ili ipate mtaji, watumishi wako wote wa serikali na wengine wapitishie mtaji wapi? NMB. Ndio maana leo unaona NMB ni taasisi imara inayofanya vizuri sana. Kwa hivyo katika mchakato wa ubinafsishaji, serikali imekuwa ikirekebisha pale panapohitajika. Jambo la tatu, sitaki kuzungumza sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wameshaeleza kwamba azimio linahusu nini. Azimio hili kama walivyosema mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunazungumzia kuanzisha mahusiano ya kiuchumi na kijamii kati ya nchi mbili, serikali yetu na serikali ya Dubai. Ndio livyo hapa. Baada ya hapo tukishakuridhia, serikali inakwenda kufanya kazi yake ya kawaida ya kuingia kwenye mikataba. Kwa hiyo hapa tulipo, waheshimiwa wananchi, hatuna mkataba wa TPL na DP World, wala hiyo sio kazi ya bunge hili, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo jambo lieleweke. Na ukisoma mkataba huu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti, Appendix 1 inazungumzia maeneo tutakayoingia kwenye miradi. Ni bandari ya Dar es Salaam. Akifanya vizuri, serikali inaweza kumwalika, ndivyo kama wanasema, aende kwenye maeneo mengine. So it is not automatic. Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam na baadhi ya maeneo, base 0, base 1 to 4, base 5 to 7. Kwa hiyo ipo wazi. Hili jambo lieleweke. La nne, waheshimiwa wabunge, sisi kama wabunge tuna jukumu pale ambapo tunaona kuna upungufu, kwa kuzingatia hisia za watu na hofu zao na mapendekezo yao, kurekebisha pale ambapo inahitajika kurekebisha. Na mimi nataka kupendekeza kwa kuzingatia ibara ya 22, kwa sababu watu wanasema mkataba huu hauna namna ya kurekebisha. Mkataba unarekebishika kwa ibara ya 22, imeweka wazi kwamba inawezekana kurekebisha, kwa sababu kengele imelia, nitaachia hapo. Lakini nataka kupendekeza maeneo ya kurekebisha. Nchi yetu ni ya mfumo wa demokrasia za vyama vingi. Bila shaka tutatofautiana kimtazamo kuhusu sera na mikakati, lakini kamwe tofauti zetu zisiende kugusa misingi mama ya nchi hii. Mimi Kitila Mkumbo natoka kijiji cha Mgera, kata ya Mtoa, tarafa ya Ishelii, wilaya ya Iramba, Singida. Lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Dar es Salaam. Hilo limewezekana kwa sababu ya umoja wa nchi hii. Kuna nchi ambazo wabunge wao ni wabunge wa makabila, sio Tanzania. Tunatamani huko tuendako, watoto wangu, watoto wa jukuu zangu mimi, atoke Iramba akagombee ubunge Pemba, atoke Pemba akagombee ubunge Bukoba. Kwa hivyo tuwaombe, tuwasihi wanasiasa na sisi viongozi, tuepuke kauli ambazo zinagusa misingi mama, tutofautiane kisera, hiyo inatosha. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wataalamu wetu. Wataalamu wetu mmesikia, dakika moja tu Mheshimiwa Spika. Wataalamu wetu mmesikia hofu, hisia na matamanio ya Watanzania. Watanzania hawapingi ubinafsishaji wa bandari, wanataka mikataba iwe mizuri. Kwa hiyo wataalamu wetu tuzingatie hilo.
Ngoja, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakusikiliza mchango wako.
Hapa mwishoni hapa, samahani Mheshimiwa Profesa, badala ya hili neno ubinafsishaji linaweza tena kutuma ujumbe mwingine. Nadhani kuna tofauti ya uwekezaji na ubinafsishaji. Hitimisha hoja yako sekunde 30.
Kwa hiyo waheshimiwa wataalamu wetu mzingatie hiyo ili uwekezaji uwe mzuri. La mwisho, bunge lako Mheshimiwa Spika, tuliombe katika na kuanza nayo, tuombe mikataba itakayoingiwa ije hapa kwa mujibu wa sheria ambayo tunayo, kwa sababu ni nyeti, ni muhimu, ije mikataba hii tuipitie kama ambavyo sheria inasema. Itakuwa ni jambo.